Worship. Amen. Wapigie makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Thank you, worship team. You are a great blessing and we really appreciate each and every one of you. Thank you for serving the Lord, even at a time like this when you are still youthful. Amen. Hebu nisalimieni. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Amen, amen. Wakati huu na washukuru kwa kufika. Karibuni katika kanisa humu, Mission International Center, where Jesus Christ is Lord. Amen. Tuko na mtumishi wa Mungu ambaye amejiandaa siku ya leo na ni kiongozi wa kanisani humu, ni elder. Sijui kwa kizungu anafaa kuitwa ni elderless ama ni nani tena? Ama ni elder? Tumpokeleeni kwa makofi tafadhali. Dada yetu Joyce Wanjiru. Makofi mazuri, makofi mazuri. You are welcome, our sister, and God bless you.
Asante mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wako na furaha asubuhi ya leo? Pia mimi niko na furaha. Namshukuru Mungu kwa kunilinda wiki nzima, mwezi mzima. Leo ni tarehe 18, bado hatujafika mwisho wa mwezi, lakini tumebakisha siku 10. Namshukuru Mungu amenilinda pamoja na familia yangu. Nimeokoka. Kwa majina naitwa Joyce Wanjiru Mkururo. Mimi ni mke wa mume mmoja, watoto watatu. La kwanza ni kushukuru Bishop wetu kwa kunipa hii nafasi. Si jambo la kawaida na si rahisi kuchagua mwenye anahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu wako hapo, labda wanaulizaga wanaweza hubiri aje ama wako na neno la kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. La muhimu ni kumwamini Mungu na kukua karibu na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Kristo wa Bwana ni mwokozi wa maisha yangu. Bado sijakata tamaa katika hii safari ya kwenda mbinguni. Ninaendelea na ninajitia moyo pamoja na familia yangu. Nishukuru Pastor Regina kwa kufika hapa. Amerudi nyumbani, amekuja kutusalimia. Karibu sana. Nilimuona nikasikia roho yangu imebubujika na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiolewa unarudi nyumbani, ama si hivyo? Unarudi unaenda unaangalia familia, wazazi wanaendelea aje, tuko poa ama jinsi unavyotuona. Ninaleta neno ambalo Mungu ametia ndani yangu, limenisumbua. Unajua, unaposumbuliwa na ujumbe unauliza, hii ujumbe nitapatia nani? Patia watu ambao wanamwamini Mungu ama wale ambao wana ushirika pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hakika nikipata ujumbe mimi huwa unanisumbua sana, na ujumbe zangu nyingi huwa nazitoa katika nyimbo. Bwana Yesu asifiwe. Nikisikiliza nyimbo moja mara moja, mara pili, ya tatu, natoa ujumbe pale. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile Bishop anasemaga ujumbe unakujaga na njia mingi sana. Yangu inakujaga through wimbo. Kama nipate ka scripture mahali nisome mara mbili tatu, na ninakuwa ninapata ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Niingie katika ujumbe wangu ambao ni chosen by God. Bwana Yesu asifiwe. Tupate kusoma Yeremia 1. First Jeremia mstari wa 5 hadi wa 9. Sitaki kwenda haraka juu ndio tuendanisha pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umechaguliwa kukuja hapa ndio usikilize hiyo ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Ni chosen by God. Tukipata tuseme amen, na ili tupate kwenda pamoja. Yeremia 1:5 hadi 9. Nitasoma. I chose you before I gave you life, and before you were born, I selected you to be a prophet to the nations. I answered, Sovereign Lord, I don't know how to speak. I am too young. But the Lord said to me, Do not say that. You are too young.
But go to the people I send you to, and tell them everything I command you to say. Do not be afraid of them, for I will be with you to protect you. I, the Lord, have spoken. Then the Lord stretched out his hand, touched my lips, and said to me, "Listen, I'm giving you the word you must speak." Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Ninaomba ukalitumie kama chombo chako, na ili likapate kufikia watu wako jinsi upendavyo. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa naandaa ujumbe, tunasoma na Sunday school leo? Asante. Lazima ningeuliza juu si kawaida. Wakati nilikuwa naandaa ujumbe, nilikumbuka background yangu. Na kwa kila mama unaposhika ujauzito inakuwaga furaha kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwangu nimezaliwa tukiwa mapacha. Kuna brother na mimi, lakini kuna firstborn wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mamangu alikuwa anajifungua sisi, sasa sisi tuseme ni sisi, brother alizaliwa akiwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na mamangu alikuwa mahali amealikwa aende akapike chambe. Bwana Yesu asifiwe. Na akashikwa na uchungu wa kujifungua mtoto, na akajifungua huko huko tu, lakini mimi sikutoka. Bwana Yesu asifiwe. Nilikataa kutoka like 7 hours. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo wakati hakukuwaga na magari ama hospitali karibu, ilikuwaga mbali mbali sana. Ilikuwa Nyandarua na nilienda kuzaliwa Naivasha. Bwana Yesu asifiwe. So process ya kutafuta gari, ya kutafuta nini, nipelekwa hospitali, bado niko kwa tumbo bado. Kufika hospitali wakasema hii ni placenta imekataa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini daktari mkubwa wakakuja wakajaribu miujiza. Hiyo hata time hakukuwa na operation, ati mnapelekwa theater. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukae hapo ndani, madaktari wakuja wang'ang'ana hii placenta itatoka aje. Lakini daktari kukuja akasema ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto ni nani? Ni Wanjiru. Bwana Yesu asifiwe. Nikavurutwa kutoka tumboni mwa mamangu, nikatolewa nikiwa kadogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na kuelezwa kwangu, na wapea kulingana na kuelezwa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mjue huu ujumbe nilitoa wapi. Sasa kutolewa nikakuwa niko na gramu 800. Sikuwa nimefikisha 1 kg. Lakini brother yangu alikuwa amefikisha 1.1. Bwana Yesu asifiwe. Daktari wakasema huyu mtoto amevunjika mikono, amevunjika miguu, lazima awekwe kwa incubator for 3 months. Na hatuoni akisurvive. Bwana asifiwe. Hatuoni akisurvive. Lakini kwa neema ya Mungu, acha tujaribu nini kumweka plasta mikono. Juu mikono ilikuwa imekaa hivi mikono yote na miguu. Juu nilikuwa nimekaliwa na brother yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikawekwa plasta, nikawekwa kwa incubator. Mtoto 8 grams, 800 grams. Mamangu alikuwa ananiambia sikuwa nimefikisha 1 kg ya sukari. Lakini sikuwa naamini. Lakini ukiamini juu si wewe ulijizaa, ujijui, unapewa story. Bwana Yesu asifiwe. Nikawekwa kwa incubator, nikaendelea vizuri, lakini for the first 1 week hivi nika reduce, nikarudi sijui gramu 600. Na wakasema mtoto hawezi survive, wacheni tumtoe kwa mashine. Mamangu akasema hapana, wacha tu tung'ang'ane na yeye. Waling'ang'ana na mimi mpaka nikafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo nilitoa ujumbe wangu chosen by God. Kwa sababu nilichaguliwa kutoka tumboni mwa mama yangu, nilivurutwa pale, lakini sikuwa nimefikisha mpaka kilo za kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini miezi ilikuwa imefika ya kuzaliwa, lakini kilo bado. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema nini? Mungu anakung'ang'ania kutoka akutie tumboni mwa mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yeremia alipochaguliwa na Mungu, tangu hata kabla aingie tumboni mwa mama yake, kabla niingie tumboni mwa mama yangu, nilijulikana nitakuja kukua. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa najua ati nitakuja kusimama hapa Kajiado nipeane ujumbe.
Sikuwa najua ati nitakuja kusimama siku ya leo nipeane ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini juu ni Mungu alinichagua, akang'ang'ana na mimi maisha yangu yote mpaka mahali nimefika. Bwana Yesu asifiwe. Akang'ang'ana na mimi kutoka pale nikawekwa plaster. Madaktari wakasema hapana, huyu hawezi survive. Lakini neno la Mungu moja tu likasema ni mimi nilikutia tumboni mwa mama yako. Lazima utasimama. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utakuwa. Lazima nitakuja kuhubiri injili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Madaktari wakasema huyu hawezi survive, lakini Mungu akasema hapana, nitasimama na yeye mpaka mahali ninampeleka afike. Bwana Yesu asifiwe. Mahali unapokwenda lazima ufike, kwa sababu ni Mungu amefanya nini? Amekuchagua, si binadamu amekuchagua. Ati ni MCA tumekupiga kula. Bwana Yesu asifiwe. Bishop amechaguliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tukachaguliwa tukuje tufanye nini? Tumfuate. Si watu wametuchagua wakatuambia ati fuata ile kanisa. Kama kuna mtu ameambiwa afuate. Kwa hakuna mtu ameambiwa afuate. Ni ile tu kukua na hiyo kitu rohoni mwako unasema wacha niende kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu kuna kitu anatiaga ndani yako inakupea, yani inakupea kiu ya kufika kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wiki mzima Bwana hatujasema ati tukuje Tuesday, tukuje Sunday. Kwa sababu Mungu anakutia kiu ile ya kukuja Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikujua hata kabla haujazaliwa tumboni mwa mama yako. Alimchagua hata kabla watu wakujue. Bwana Yesu asifiwe. Alinichagua hata kabla watu wanijue. Mamangu akinibeba hivi hapo anajua ati atazaa mapacha. Juu angejulia wapi? Angejulia wapi? Skana hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walipompeleka hospitali akaambiwa ni mtoto mwingine ako ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi mwenyewe nikatokelezea pale. Sikuwa najua ati nitatokelezea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikubariki kabla hujazaliwa. Alijua maisha yako toka mwanzo hadi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Alijua maisha yako tangu mwanzo. Tangu hata kabla hujazaliwa, mtoto mwenye hujazaa, Mungu anajua tu hata kama utakuja kuongeza mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni yeye anachagua. Unaweza sema ati leo ati ninataka mtoto kijana, lakini Mungu anataka msichana ambaye atakuja kurithi nini? Mali yako. Labda huyo kijana atakuwa mkora, hatapatikana kwa boma. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unasema ati nimefika mwisho, nimefunga. Lakini Mungu mwenye alifungua Sara tumbo yake akiwa na miaka 90 anakuja kukufungua asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Alimchagua Yeremia hata kama hajazaliwa, alimjua vizuri, akamchagua na kumpa uhai. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo wakati nikiwa pale, mamangu alikuwa ananiambia ulikuwa unang'ang'ana, yani Mungu ndiye anapeana uhai. Ile mashine ambayo watu wanaekangwa ya kupumulia, Mungu ndiye anajua hizo pepo zinapitianga wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na anatupea huku nje hewa ya bure. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pale unapowekwa hewa, Mungu anajua hizi pipe hata kanaweza tu block kidogo hivi na ukose kupumua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anataka upitie changamoto ndio ufike mahali ambapo anakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Leo Mungu amekuchagua pahali ulipo, hata kama uko chini kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza jiona ukiwa chini, lakini ni Mungu amekuchagua ukuwe hiyo chini. Ni Mungu amekuchagua ukuwe hiyo juu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu amekuchagua ukuwe hiyo hasura yako. Hiyo kuhaso kwako ndio Mungu amekuchagua uende vibarua. Bwana Yesu asifiwe. Angekuchagua uende kwa ofisi, labda watu hawangepumua. Lakini wewe ng'ang'ana na hiyo kibarua yako, sababu Mungu ndiye amefanya nini? Amekuchagua. Si binadamu amekuchagua, ni Mungu mwenyewe amekuchagua na anajua mahali anakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Unapitia mangapi? Umesemwa na akina nani? Bora ni Mungu amekuchagua, hujachaguliwa na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Labda Mungu amekuchagua ukuje ukikuwa mfalme. Na mfalme achaguliangu hivi hivi. President wetu akikwambia yenye amepitia labda anafaa kukua mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi zaliwa leo na ukakula nyama, ukakunywa maziwa. Lazima upitie kutafuna mifupa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Labda hata ni ile ya kuokota kwa barabara. Unapita tu kitambo tulikuwa hata tunaokota bigiji. Unaenda ukitafuna. Unaenda unaiangalia hivi unaona hii ni bigiji, unafanya hivi mguu na unaichukua. Unaendelea kwa mdomo na uoni kama ni issue. Bwana Yesu asifiwe. Na unaendelea tu kutafuna.
Watoto wenzako wakikuona ukitafuna wanasema, yule anakula BG amebaiwa na nani? Nani ya kuokota? Lazima uokote. Lazima upitie hapo chini ukiokota takataka. Bwana Yesu asifiwe. Ukirushiwa maneno, ukiambiwa hivi, ukiambiwa hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Juu Mungu ndiye anaruhusu. Si wewe unaruhusu ati unasema wacha nipitie hapa. Hapana. Ni Mungu anaruhusu kwanza upitie hiyo njia ndio ufike mahali ambapo panastahili. Bwana Yesu asifiwe. Ukuwe kiongozi wa familia yenu. Ukuwe jambo ati fulani asipofika kwa hii mkutano hatuwezi pitisha jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu umechaguliwa na nani? Umechaguliwa na Mungu. Si wao wenyewe wanasema. Ni kila kitu nimesema kiu Mungu anatia kiu ndani yao, lazima ukue hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na ili ukisema jambo likuwe la kupitishwa ama waseme fulani wacheni kwanza afike. Nakumbuka tukizika babu yangu, kuna kazini yangu alisema msifunike hiyo sanduku kabla sijakuja. Na tulikaa hapo almost 30 minutes kama hajafika. Watu wakanung'unika, wakasema oh, wakaamua hapana. Wacheni akuje aone, atosheke. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo ninasema hakuna kitu kitapitishwa kwa familia yenu kama wewe haujasimama pale. Kama wewe hujafika, aidha unatoka Nairobi unaenda Kakamega, watakungoja usiku mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni Mungu amekuchagua. Uende ulipresent hapo. Ama labda ukifika hapo wasikia hapana, kuna kitu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haujalishi hauna elimu na hauna elimu. Ya muhimu wewe Mungu amekuchagua. Usiogope, Mungu anakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope jambo lolote. La muhimu ni Mungu amekuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Si kama vile tunaenda tunarusha ballot paper ati tunachagua fulani. Wewe umechagua fulani, mimi nimechagua mtu tofauti na wewe, ameingia, wewe unasikia vibaya. Hapana, ni Mungu amekuchagua, si binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Magumu Mungu alitia maneno kinywani mwa Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Alimtia maneno kwa sababu gani? Alimwambia mimi sijui kuongea. Haijalishi kama hujui kuongea ama una maneno ya kuambia. Bwana Yesu asifiwe. Bora Mungu amekuchagua na atatia maneno kinywani mwako yenye utaenda kupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe anakutia maneno ya kuongea Wewe ona kutiwa maneno kinywani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usiangalie ati sijui nini. Mungu anakutia maneno kinywani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Juu Mungu amekuchagua hata kabla atakuongoza juu, ni lazima chenye ameanzisha amalizie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi akakuanzishia uhai ati unaenda kukufa na akufufue alafu tena akuachie katikati. Ako na sababu ya kukupa uhai. Bwana Yesu asifiwe. Ako na sababu ya ati anakufikisha mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio ufike, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Juu chenye ameanzisha, unajua unaweza anzisha mjengo na ushindwe kuumalizia. Mungu wetu hawezi shindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ati saa zile umekuja kuoleka ama kuoa, umepata watoto, akuachilie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mbona akutoe hiyo safari yote ya kuleta hapo? Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ako na siku zake za kuishi hapa, na hawezi akakuanzishia familia hivi akuachie katikati. Lazima amalizie kazi yenye ameanzisha. Bwana Yesu asifiwe. Mtu hawezi achia katikati, bado hajafika kwenye amekuahidia, bado safari ipo. Bwana Yesu asifiwe. Atakufikisha mahali amekuahidi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wetu ni wa ahadi zake, na ahadi zake hazivunjiki. Si kama venye ninaweza nikakuahidi kukununulia kitu na kesho yake hadi mwisho wa wiki ama mwisho wa mwezi nikwambie napata mshahara mwisho wa mwezi nitakununulia simu. Ikifika mwisho wa mwezi nikwambie hapana, mshahara yako itoshi. Mungu wetu lazima atakupatia ahadi zake. Chenye mmeahidiana na Mungu lazima atimize. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atapigana na wanaopigana na wewe, kwa sababu alikuchagua hata warushe mishale ya aina gani.
Mungu atakutangulia mbele, atatangulia mbele zao. Bwana Yesu asifiwe. Hata urushiwe maneno ya namna gani, hata urushiwe nini, Mungu wetu ametangulia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tunasemaga Mungu wetu hufika mbele kabla hujafika, ama alifika kabla hujafika. Na ndio maana ukiingia kwa ile mlango unasikia neema ya Mungu imejaa. Unasikia roho yako imetulia, unasikia tu kulia, unasikia tu kufanya nini, kwa sababu Mungu wetu ametangulia hapa kabla hatujafika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Alifika hapa kitambo, amefika kwa nyumba yako kitambo. Sasa hii umekaa hapa, haujui nyumbani kwako kunaendelea aje, ako pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukisema hujui umeacha mume wako namna gani, umemwachia Mungu. Mungu wetu ako pale, ametangulia pale. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atapigana na wanaopigana na wewe, kwa sababu alikuchagua hata wakurushie nini. Bwana Yesu asifiwe. Hata upigwe na maneno gani, Mungu wetu atasimama na wewe na atapigana na wanaopigana na wewe, kwa sababu ni yeye amekuchagua. Kwa nini aachilie mtu mwenye amechagua? Bwana Yesu asifiwe. Saa hii MCA mwenye ulichagua ama gavana, usikia akikuita hapa hivi, ama usikie kuna mkutano, si lazima utakimbia, kwa sababu ni wewe ulimchagua. Mungu wetu na yeye tukimuita, sababu ni yeye ametuchagua, anakimbia kwa sababu hataki kutuachilia. Anajua sababu ya kutuchagua, anajua sababu ya kutuweka mahali tulipo. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope hata kama janga gani likija. Mungu aliambia Yeremia, usiogope chochote, hata chochote atacommand kila aina ya pepo atapigana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kila aina ya pepo, aina yoyote, hata kama ikuwe ni aina gani yenye iwezi, yaani yenye unapigana nayo na iendi. Bwana Yesu asifiwe. Atapigana naye. Aliambia Yeremia usiogope, atacommand. Kucommand ni nini? Ni kuicommand, kuiambia nyamaza hapo, achia hapo. Ni mimi na Yeremia, sababu nilimchagua kutoka wapi? Kutoka mwanzo. Na Mungu ako na sababu ya wewe kuzaliwa. Mungu ako na sababu ya wewe kuishi siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Usianze kuuliza mbona Mungu wangu, mbona sijui nini, ninapitia haya. Anaruhusu kupitia hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu bila kupitia hayo hauna ushuhuda wa kesho. Labda unaweza kuja hapo ukatuhubiria na ushuhuda wako na watu wengi sana wakaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuguza neno, kupitia ushuhuda upate watu wengi sana wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akishachagua amechagua. Akishachagua amechagua. Harudi kwa uchaguzi tena. Ati venye tunarudi after 5 years, hapana, arudi. Akishachagua amechagua, na wewe maisha yako inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Harudi nyuma juu yeye ni Mungu wa ahadi zake. Na aliahidi, akiahidi ameahidi. Na amekuzingira na kukupa ulinzi jinsi inavyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Anakupa ulinzi jinsi unavyofaa. Unaona president anakuwaga na ulinzi kila kona. Mungu anakulinda jinsi ilivyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hivyo ndivyo inavyofaa. Kwa nini akuchague na akuachilie? Kwa nini akuchague na akuachilie ati akuangushe ati chini? Pa lazima akulinde jinsi inavyofaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kunyamazisha wenye wanapigana na wewe. Hawata wapate kukusikiliza kwa sababu ni Mungu amesema kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kunyamazisha wenye wanapigana na wewe. Unaweza ongea jambo mahali lakini likuwe la kupingwa, lakini kwa sababu ni Mungu amesema, wanafanya nini? Wanatii na wanakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Na wanakufuata kwa sababu ni Mungu amekuchagua. Kwa sababu wanapigana na wewe na Mungu anataka wasikilize hilo neno ndio wapate kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kukuchagua na akuache wewe ni wa Mungu kwa sababu umechaguliwa kupitia damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Umechaguliwa kupitia damu ya Yesu Kristo. Haujachaguliwa kupitia ballot paper. Haujachaguliwa kupitia sijui kuandikiwa namba. Haujachaguliwa sijui kupitia wapi. Ati inueni mikono mchague mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Umechaguliwa kupitia damu ya mwanawe Yesu Kristo. Na sisi wote tunamjua.
Nimechaguliwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wala sio mwanadamu. Huu sio uchaguzi wa wanadamu, bali ni wa Mungu, na amenibariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amenibariki kwa sababu amenichagua yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe ndiye amenichagua. Ndio maana ninaitwa mbarikiwa, na Mungu amenibariki yeye peke yake bila kusukumwa. Bwana Yesu asifiwe. Amenibariki yeye mwenyewe bila kusukumwa. Unajua pale ukichaguana unaendaga kuna wenye wanahongwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kusukumwa. Enda uchague Joyce, shika hii 1000. Mwingine anasema shika hii 500, enda uchague Inaga. 200 enda uchague Reverend. Unapata mwingine 50, enda uchague Regina. Utachagua nani? Tumesukumwa sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Umesukumwa mkiwa wangapi? Watano. Lakini Mungu amekuchagua bila kusukumwa na mtu. Yeye mwenyewe kupitia mwanae Yesu Kristo tunayemjua ametuchagua yeye mwenyewe bila kufanya nini? Bila kusukumwa. Kwa sababu yani nikichagua na kusukumwa sitadumu. Bwana Yesu asifiwe. Nilivyochaguliwa na Mungu, saa hii labda ningechaguliwa na mwanadamu venye wangeachiliwa wanichague, waseme aishi ama asiishi. Aishi tu, lakini labda singekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapokuchagua harudi nyuma kujiuliza kwa nini alikuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Tusifanye Mungu wetu aligireti kutuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Ati ajiulize kwa nini, arudi nyuma, anaendelea tu, anakuchagua na anaenda. Tukichaguana tunajiulizaga atatufanyia ahadi zake, atafanya chenye aliahidi? Mungu wetu hapana, harudi nyuma. Hata wewe hauwezi chagua kitu yenye hautaki, ni lazima utake ndio uchague, na unachagua moja na moja, na ziko mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Unachagua moja tu. Ukienda kwa soko kuchagua maembe unafinyanga hii, unafinya hii, unafinya, lakini utachagua moja tu yenye wewe unataka. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe mlikuwa wengi, Mungu akakuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Mlikuwa wengi sana, lakini Mungu akasema huyu ndiye ninataka, wacha azaliwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakuchagua katikati ya wengi. Hivyo ndivyo Mungu amekuchagua kwa wengi. Yeremia alichaguliwa katikati ya wengi. Siku ya leo umechaguliwa kati ya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Hii hawa iko na watu wengi sana, lakini mmoja amechaguliwa kutoka huko, mwingine huko. Tumekusanyika wapi? Kwa sababu ulichaguliwa kukuja hii kanisa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ulichaguliwa katika familia yetu. Sidhani hapa kama kuna mtu anakuja na familia yake isipokuwa ya Bishop. Amechagua mmoja, amechagua kwetu mmoja, amechagua. Tumekusanyika wapi? Sababu tumechaguliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumechaguliwa katikati. Ni kama venye hata mimi nimechaguliwa na mume wangu kati ya wasichana wengi. Nikachukuliwa nikiwa peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mbona hakuchukua wengine ama achukue watano aende na wao? Kwa sababu Mungu anachagua mmoja. Mungu naye amekuchagua ukiwa peke yako katikati ya hao wengi. Bwana Yesu asifiwe. Wanavyokuona sivyo Mungu anakuona. Mungu anakuona tofauti. Watu waliona utasa kwa Sara, lakini Mungu aliona mama wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usiangalie venye watu wanakusema, angalia vile Mungu anakujali. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie venye watu wanakuona, venye watu wanakusema, angalia venye Mungu anakujali. Bwana Yesu asifiwe. Na anakujali kwa sababu gani? Umetoka nyumbani umefika hapa salama. Bwana Yesu asifiwe. Hujapatana na ajali yoyote, hujapatana na kitu yoyote ama mawe ikakugonga. Anakujali sababu unapoenda kujikua na mawe analiondoa ama anaondoa Mungu wako unakanyaga mbele yake. Bwana Yesu asifiwe. Juu wewe ni wa maana machoni mwa Mungu. Muamini na uweke imani yako yote kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tumuamini na tuweke imani yetu yote kwake. Usipomwamini Hatuwezi enda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliyegawanya bahari ya Shamu hata leo bado ana nguvu za kutenda jambo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Aligawanya bahari ya Shamu, hata leo ako na nguvu ya kutenda jambo jipya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata mti ukianguka kwa miaka mingi nyuma, bado unarudi nini? Unarudi na uzima wake. Bwana Yesu asifiwe. Mti unapokatwa nyumaye unarudi na uzima na unatoa matawi mingi sana kabla ukue mti mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Unarudi na uzima wake. Kiwango cha nguvu yako ya ndani ndiyo kiwango cha Mungu kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe. Inapatikana katika Waefeso 3:20. Tutaandika chini. Kila kitu hufanyika kwa sababu. Kila kitu hufanyika kwa sababu. Mungu hawezi fanya mlango moja, hawezi funga mlango moja akakosa kufungua mlango mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mlango mmoja unapofungwa, yani utarajie kuna mlango mwingine unafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mlango wa kazi ukifungwa, mlango wa biashara ukifungwa, tarajia kuna mlango mwingine unaenda kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukae ukitarajia, si ati ukae ukijua, ukae ukitarajia kuna mlango mwingine unafanya nini? Unafunguka. Usiogope, hakuna jaribu linalodumu, kwani kila jambo lina mlango. Kila jambo lina mlango wake wa kutokea, na wewe utasonga mbele, maana jaribu ni darasa na wewe kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kila jaribu lolote unalopitia ni darasa. Uko kwa darasa, si ati uko hivi hivi, hapana. Uko kwa darasa la kwenda hatua nyingine, na bila kupitia hiyo darasa huwezi enda next class. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto hawezi enda grade 1 akaenda grade 4. Bwana Yesu asifiwe. Lazima apitie pale process ndio afanye nini? Ndio aende hatua nyingine. Mungu ni yule yule alisaidia Samsoni kupigana na simba, anaenda kusaidia kwa ushindi wako. Kuwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa tayari kufanya nini? Kushindaniwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ushindi wake anaenda kukupa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kukupa ushindi mpya mwingine ambao uko na nguvu mpya, si ile nguvu ulikuwa nayo, hapana. Anaenda kukupa ingine iko na nguvu mpya. Jiandae kupokea chenye unachoombea, kipo njiani kinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ujiandae kukipokea, kiko njiani. Sisi wenyewe tunaonanga kama jambo limekawia sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kama hatuko tayari, lakini ukae tayari na ujiandae na utarajie kupokea chenye Mungu, chenye unaombea. Bwana Yesu asifiwe. Usiombe ati na ukae hivi, kuwa tayari kukipokea, sababu kiko njiani kinakuja. Wanasema Mungu anakuja wakati anakawia, lakini anakuja wakati unaostahili. Bwana Yesu asifiwe. Labda akikuja hapo utaacha kuomba. Labda akikujia katikati utaachilia mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Zidi tu kuomba na uzidi kutarajia chenye Mungu chenye umeombea. Usiogope kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Uwe hodari na hodari wa moyo wa ushujaa, wala usifadhaike. Bwana Yesu asifiwe. Alikuumba akiwa na lengo lake. Bwana Yesu asifiwe. Hakukuumba hivi hivi ati akakurusha enda hivi. Hapana, alikuumba akiwa na lengo lake. Bwana Yesu asifiwe. Aliniumba labda siku ya leo nikuje kupeana ujumbe. Aliniumba kwa sababu ya leo labda huu ujumbe ukifikia mtu fulani utabadilisha maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuumba ukae hapo ni ili upate kusikiliza neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama hangekuumba, singepata watu wa kupea ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Singepata watu wamekalia hizo viti ati wanasikiliza neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ningepea huu ujumbe. Alikuumba kwa sababu ya lengo fulani. Labda ameniumba kwa sababu ya kupeananga neno. Labda amekuumba kwa sababu ukuje ukae hapo usikilize neno. Na ukienda nyumbani labda familia yako ipate kubarikiwa ama kubadilika kwa sababu ya neno lake. Kama vile mtengenezaji wa bidhaa anavyotengeneza akiwa na malengo ya kitu anachotengeneza, hivyo hivyo umeumbwa timiza kusudi maalum hapa duniani. Umeumbwa kwa kusudi maalum hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Usione ati kwa sababu umeumbwa ati kwa sababu gani? Kwa sababu maalum hapa duniani, maalum hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Hujatengenezwa ati kwa hiki kitabu imetengenezwa ili upate kuandikia. Na hata wewe umeumbwa kwa sababu maalum hapa duniani. Usijione hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Haujaumbwa na hauko hapa kwa bahati mbaya. Wewe ni matokeo ya wazo la Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni matokeo. Kama venye wewe ni watoto wako ni matokeo yako. Bwana Yesu asifiwe. Pia wewe ni matokeo ya Mungu yeye mwenyewe, si mtu mwingine. Mungu ameandaa njia yako pekee, kwako pekee. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameandaa njia yako yenye utapitia wewe pekee. Siwezi pita njia yako, siwezi pitia majaribu yako. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kuja kwako ati nikakwambia wacha kuhangaika, mimi nihangaike. Lazima wewe uhangaikie njia yako na mimi nihangaikie njia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu amekuchagua uhangaikie hapo, upitie hiyo na mimi nipitie yangu, na ili tupatane wapi? Tupatane hapa tutiane moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haujichagulii njia kupitia, umekwisha kuwekewa na aliyekuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Haujichagulii njia ya kupitia. Kama kuna mtu anajichagulia yenye anapitia, ati leo nikose pesa ya kulipa rent sababu ni mimi najichagulia. Bwana Yesu asifiwe. Ni yeye mwenyewe aliyekuchagua anafanya upitie hayo. Bwana Yesu asifiwe. Na ili ukapata kujua kuna Mungu, ili ukapata kujua kweli Mungu yupo. Bwana last month nililipa on time, Bwana sikukosa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana sikupata hii, ndio ujue kuna Mungu na ni yeye mwenyewe amekuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuwekea njia yako ambayo katika hiyo utang'aa. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia hiyo njia utang'aa, utashine, utafanya nini? Utagraduate kwa hiyo njia. Bwana Yesu asifiwe. Utatoboa. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia hiyo njia ambayo unapitia, bila kupitia ati yangu unaona ati inastahili. Hapana, usipitie njia yangu yenye unaona inastahili. Pitia yako, kwa sababu hiyo ndio itakufanya ukuwe mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio njia ambayo Mungu amekuchagulia utokee nayo. Kuwa mwaminifu, kaa chini ya aliye kufanya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu hapa ni tofauti. Ukae chini ya aliye kufanya nini? Tofauti, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye amekufanya ukue venye uko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliyesaidia Samsoni ataleta usaidizi na ushindi katika hilo tatizo unalopitia. Bwana Yesu asifiwe. Ataleta tatizo, ataleta ushindi katika hilo tatizo unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anasema hii mwezi ametembea labda hospitali mara 3. Bwana asifiwe. Na labda kuna mwingine hajaenda hata hii mwaka kutoka uanze hajakanyaga hospitali, ama hajameza dawa za painkiller. Hilo tatizo unapitia ndilo usaidizi na ushindi unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Usaidizi unakuja kwa hii njia na utakuwa mshindi kwa hiyo hiyo yenye unapitia. Kuna sababu ya uende hospitali, labda kuna sababu ya ubebange madawa kila wakati, kuna sababu ya umezage dawa kila 1 hour, sijui asubuhi na jioni. Kuna sababu ya upitie hiyo shida yenye unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Wanaoleta habari mbaya kukuhusu, hao hao ndio wataleta habari nzuri kukuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakupa ushindi. Ndugu zake Yusufu ndio waliopeleka taarifa mbaya kwa baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Na hao hao ndugu ndio walileta taarifa nzuri ambao wameona nani? Wameona Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Wenye wanaleta habari mbaya wanaanza kukusema, hao hao ndio Mungu anatumia. Hizo vinywa ndizo Mungu anatumia kuleta habari nzuri kwa zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiogope, usianze kusema oh, sijui nini wananisema. Wewe subiri, kaa chini. Ukae chini ya yule ambaye amekufanya ukuwe nini? Mwenye alikuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie wale, atasaidia wale wote wanasema taarifa mbaya waje waseme taarifa nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ninapokuja kumalizia ujumbe wangu, chenye nitasema ni kuwa Mungu amekuchagua na amekuweka hapo ulipo kwa kusudi lake.
Bwana Yesu asifiwe. Usijione ati umekaa hapo ati ni kwa sababu unataka ama nini. Ni Mungu amekuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Nimechaguliwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umechaguliwa na Mungu, si binadamu amekuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Kaa ukijua umechaguliwa na Mungu, si binadamu. Kama alivyochagua Yeremia kutoka mwanzo, kama alivyokuchagua katikati ya wengi, unapoingia tumboni mwa mama yako ndivyo uzaliwe. Mbona hakuchagua mwingine akakuchagua wewe? Jua ni Mungu amekuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Hajamalizana na wewe na bado anakutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Hajamalizana na wewe. Ati saa hii umekuwa na familia, umekuwa nini? Hajamalizana na wewe, bado anakutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ni msingi, umeundwa na kutayarishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umeundwa na Mungu na amekutayarisha. Bwana Yesu asifiwe. Umetayarishwa yani na Mungu, ndivyo nini? Ndivyo yenye unapitia yasikuwe magumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza ujumbe wangu na tukae tukijua sisi wote tumechaguliwa kwa kusudi tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Tumpigieni dada yetu makofi, makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Kila mtu amechaguliwa, kwa hivyo you are on earth by God's design, by God's choice. Mpigieni Mungu makofi. Amen. Najipigia wewe mwenyewe kwa sababu umechaguliwa, umechaguliwa, umechaguliwa. Asanteni sana, asanteni sana. Sasa tuamkeni.